Pombe nilewe sababu ni wewe, silewi zinanipalia.
E bana, hiyo ni moja kati ya burudani ya Mazoea ambayo ni moja kati ya nyimbo ambayo imefanyiwa promotion sana na imezungumzwa sana kutokana na jumla ya mauzo yake kupitia digital platform huko katika mitandao ya YouTube, katika mtandao ya Audiomack, katika mtandao wa Boomplay. Mazoea ni nyimbo kati yake Harmonize pamoja na Darassa akiwa ameshirikishwa Konde kupitia ukurasa wake cha Upole ambaye ni mmoja kati ya wafuasi wa kwake Harmonize ambaye pia ni mfanyakazi au mdogo wake Harmonize, ameandika kwamba sisi wenyewe tunashangaa kipaji cha huyu jamaa. Kwa namna moja au nyingine, katika kipindi hichi kifupi ambacho Harmonize amekuwa akipitia changamoto za hapa na pale ambazo ukijaribu kuzifuatilia zinahusiana kabisa na nyimbo zake ambazo ameziimba katika kipindi cha nyuma. Yaani anakunywa pombe ili alewe, sababu ni yule ambaye anampenda, lakini pombe hazimleweshi, zinampalia. Jaribu kufikiria kabisa, utakuja kugundua kwamba Harmonize katika kipindi cha nyuma alichokuwa amekiimba, basi nyimbo hiyo basi kwa hivi sasa inaweza ikawa na maana halisi. Yaani katika swala la mapenzi Harmonize anastiki na mapenzi, katika swala la ambalo basi ni la biashara au nyimbo inahitaji swala la pombe, basi yeye anaongelea swala la pombe tu. Sasa katika kipindi ambacho Harmonize anapitia wakati mgumu ni kipindi ambacho ameachana na mpenzi wake ambaye ni Posh Queen, ambaye ukifuatilia mpaka kwa hivi sasa hawana ukaribu, kila mmoja amekula 50 zake, kila mmoja amemblock mwenzake. Lakini pia ukijaribu kufuatilia katika ukurasa wa kwake Kajala Masanja utakuja kugundua kwamba Harmonize ananyapia nyapia upande huo, sababu mpaka kwa hivi sasa tuna tetesi kwamba Harmonize amepeleka baadhi ya zawadi katika milango ya kwake mwanamke huyu, yaani kamtuma mtu apeleke zawadi, na siku kadhaa pia ameonekana kwamba akampeleka zawadi. Hiyo ni maana moja au nyingine kwamba nyimbo hii inawezekana basi ikawa inamhusu mwanamke huyu, kwa sababu Harmonize akipenda huwa amependa kweli kweli. Na ndio maana hata kipindi cha nyuma aliweza kuonga mpaka renji ya milioni 200, tena sio renji moja, renji mbili, na zote mwanamke huyo akaondoka nazo. Basi niwaambie tu kitu kimoja, tusubirie tutafika wapi na hili jambo litafika mpaka wapi. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ni Harmonize News. Bye bye for now.